Racetrack Playa, bonde la maajabu lenye mawe yanayotembea. Mwandaji ni Andrew Carlos, msomaji ni mimi Ananias Edgar _TZ kwenye Instagram. Tafadhali kwa maoni na ushauri niandikie. Hebu vuta picha. Unaenda kufanya utalii kwenye bonde moja. Ukifika huko unakuta mawe makubwa yakiwa yamesambaa kwenye bonde. Lakini ukichunguza vizuri, unagundua kwamba kila jiwe limeacha alama nyuma kama lilikuwa linasukumwa kutoka umbali mmoja hadi mwingine. Wenyeji wanakuambia kwamba hakuna mtu yeyote anayeyasukuma mawe hayo, bali huwa yanatembea yenyewe watu wakiwa wamelala. Ni jambo lisilowezekana, si ndio? Hata kama inawezekana, si jambo linaloonyesha kuwa na maajabu makubwa ndani yake, si ndio? Basi kwa taarifa yako, hizi sio stori za kusadikika. Ni kweli kwenye bonde la mto Racetrack Playa lililobatizwa jina la Death Valley, California nchini Marekani, kuna mawe makubwa, mengine yakiwa na uzito takriban kilo 350, na inaelezwa kwamba mawe haya yanajongea yenyewe bila kusukumwa na mtu yeyote na kuacha alama kubwa nyuma yake. Kwa miaka mingi, tukio hilo limekuwa likiumiza sana vichwa vya wanasayansi na watafiti wa masuala ya miamba. Na wakati huo huo, pia eneo hilo limekuwa kivutio cha watalii kwa kipindi kirefu sana. Kwa wastani, kila jiwe lina uwezo wa kuhama na kujongea kwa umbali wa mpaka mita 250, sawa na umbali wa viwanja viwili vya mpira na nusu vikiunganishwa. Zipo imani nyingi ambazo zimekuwa zikitolewa na wenyeji kwa wageni wanaopenda kutembelea eneo hilo. Imani iliyopata nguvu kubwa kwenye miaka ya 90 ni kwamba mawe hayo huwa yanasukumwa na mizimu nyakati za usiku. Wengine wamekuwa wakiamini kwamba viumbe kutoka sayari nyingine, yani aliens, ndio hufanya kazi hiyo kila siku. Wapo wengine ambao wamekuwa wakiamini kwamba nguvu za kishetani zisizoonekana ndio husogeza mawe hayo. Jambo lililofanya watu mbalimbali wanaoamini katika imani za kishirikina kulitumia bonde hilo kwa ajili ya ibada za kishirikina. Miaka mingi baadaye, hatimaye sababu za kisayansi kuhusu mawe hayo kujongea na kuacha alama nyuma zimepatiwa majibu. Ralph Lawrence, mwanasayansi kutoka shirika la utafiti wa masuala ya anga la Marekani NASA, baada ya utafiti wa muda mrefu amekuja na majibu yafuatayo. Mto Racetrack Playa hufurika maji yenye nguvu ndani ya kipindi kifupi katika mwaka. Vipindi vingine huwa ni vya baridi kali ambayo husababisha maji ya mto huo kuganda, na kipindi kingine huwa ni cha ukame ambapo barafu huyeyuka na kuwa maji ambayo nayo hukauka na kuacha mawe na mchanga. Sasa katika kipindi cha baridi, mawe hayo makubwa hugandiana pamoja na barafu. Joto linapoanza, barafu huanza kuyeyuka kuanzia chini kuja juu. Katika kipindi hiki ambacho barafu inayeyuka, chini yake huwa kunapita mkondo wa maji wenye nguvu, na kwa sababu barafu ina kawaida kuelea kwenye maji, huwa inajongea taratibu ikiwa imegandiana na mawe hayo. Na baadaye maji yanapokauka, huwa kila jiwe limehamishwa kwa umbali fulani na barafu. Maji yanapokauka, alama za jiwe kuburuzika hubaki kwenye matope ya mto ambayo baadaye hukauka kabisa na kuziacha alama hizo bado zikiendelea kuwepo. Hiyo ndio siri iliyojificha nyuma ya mawe yanayotembea ya mto Racetrack Playa. Mwandaaji ni Andrew Carlos. Imedhaminiwa na Jambo Food Products. Maisha hunoga sapala unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji ya Jambo. Ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Sherekea maisha na vinywaji kede kede vya Jambo. Pamoja na Jafari G Hardware and Machinery Company. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya usalama aina zote, vifaa vya ujenzi, migodini, hospitalini pamoja na vya uokoaji kwenye majanga ya moto na maji. Wanapatikana Kariakoo na Masaki. Wasiliana nao kwa simu namba 0753 600 099. Ananias Edgar, Global TV.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.